Macho tele na machozi, moyo tele na huzuni, lakini Bwana wewe ulisema aombaye atapewa. Bwana wewe ulisema atafuta atapata. Bwana wewe ulisema sikiliza ombi letu Bwana.
Ee Baba Mungu, upendo wa Kristu una sura nyingi sana. Utupe moyo wa kutimiza upendo wa Kikristo katika hali zote za maisha. Bwana, tunakuomba.
Macho tele na machozi, Yahweh, moyo tele na huzuni, Yahweh, macho tele na machozi, moyo tele na huzuni, lakini Bwana wewe ulisema aombaye atapewa. Bwana wewe ulisema atafuta atapata. Bwana wewe ulisema sikiliza ombi letu Bwana Yahweh, Yahweh,
Ee Baba Mungu, utupe moyo wa ukarimu usiomnyima hata mmoja upendo wetu. Bwana, tunakuomba.
Macho tele na machozi, Yahweh, moyo tele na huzuni, Yahweh, macho tele na machozi, moyo tele na huzuni, lakini Bwana wewe ulisema aombaye atapewa. Bwana wewe ulisema atafuta atapata. Bwana wewe ulisema sikiliza ombi letu Bwana Yahweh.
Ee Baba Mungu, utuondolee hofu, tusinyenyekee miungu ya uongo, bali tukutegemee wewe kama Baba wa maisha yetu. Baba Bwana, tunakuomba.
Macho tele na machozi, moyo tele na huzuni, lakini Bwana wewe ulisema aombaye atapewa. Bwana wewe ulisema atafuta atapata. Bwana wewe ulisema sikiliza ombi letu Bwana.
Ee Baba Mungu, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako hasa wagonjwa ambao wanaendelea kuhangaika.
na kuvumilia magonjwa mbalimbali yanayowasumbua. Tunakuomba e Baba, uendelee kunyosha mkono wako wa uponyaji, uendelee kuwagusa, kwa kuwa wewe e Baba ni tabibu na mganga ambaye daima umekuwa ukijidhihirisha na uliponya wagonjwa wote. Tunakuomba uendelee kuwagusa, e Bwana, twakuomba.
Ee Baba Mungu, msingi wa imani ni kupendana. Tuonyeshe jinsi unavyotaka tupendane. Bwana, tunakuomba.
Macho tele na machozi, moyo tele na huzuni, lakini Bwana wewe ulisema aombaye atapewa. Bwana wewe ulisema atafuta atapata. Bwana wewe ulisema sikiliza ombi letu Bwana.
Ee Baba Mungu, wasaidie wakubwa wa serikali kutunza hali ya amani katika nchi ili raia wote waonje faida ya amani inayoongozwa kwenye mapendano. Bwana, tunakuomba.
Kuhangaika na kuvumilia magonjwa mbalimbali yanayowasumbua. Tunakuomba e Baba, uendelee kunyosha mkono wako wa uponyaji, uendelee kuwagusa, kwa kuwa wewe e Baba ni tabibu na mganga ambaye daima umekuwa ukijidhihirisha na uliponya wagonjwa wote. Tunakuomba uendelee kuwagusa. E Bwana, twakuomba.